Sikia. Ile issue yako ile mimi naendelea kupambania. Alafu sasa chini chini nimesikia secretary wa bosi anachukua likizo ya uzazi.
Uko serious chef?
Alafu kikubwa sasa anatafuta mtu wa kumshikia. Sasa mimi nitakuombea kwa bosi, vyeti vyako si vipo sawa?
Yaani vyeti viko poa kabisa.
Basi sawa, mimi nitakupambania, sio kidume chako tena. Ila sasa vipi sasa ile issue yangu unanizungusha sana.
Chepe. Hilo swala lako sio kwamba nimelisahau, lipo akilini. Ila si unajua sasa hivi sina kazi, kwa hiyo akili yangu haipo sawa kabisa. Ila nikwambie kitu. Nikipata kazi, yaani najua akili yangu itatulia, kwa hivyo jambo lako litaenda sawa kabisa. Yaani utafurahi.
Ah, kweli pata au ndo maneno maneno yenu haya?
Ni kweli, wewe niamini.
Basi sawa, mimi nitakupambania kwa nguvu zangu zote. Sawa, hiyo nafasi utaipata. Sawa mama.
Tashukuru.
Unajua mimi furaha yangu ni kuishi naye maisha yangu yote.
Tashukuru sana.
Basi sawa, mimi ngoja niingie nimcheki mshikaji hapo.
Haya, poa.
Ah, bata. Ah, unajua kuomba bwana.
Ina maana umenisubiria hapa mlangoni na wazazi wako. Nimefika vipi? Nini tena? Eh, bwana.
Umelala wapi?
Mke wangu. Wewe swala lako ndio muhimu sana kuliko salamu yangu. Eh?
Umelala wapi?
Yaani wewe unataka kujua tu mimi nimelala wapi, alafu ndio utaniitikia salamu yangu, si ndio? Nisikilize mke wangu. Tusalimiane. Baada ya hapo tunaingia ndani tunazungumza.
Niko serious na kuuliza umelala wapi?
Sawa mke wangu. Sisi ni wanaume. Tunapotoka hatujui muda gani tunarudi. Lakini pia changamoto za barabarani ni nyingi mpenzi wangu. Unataka kujua nimelala wapi, nimetoka wapi? Tuna nyumba, tuingie ndani tukaongee.
Changamoto ni nyingi. Nimekupigia simu saa 6 kasoro, hujapokea simu. Nimelala huku na pressure. Najua labda mume wangu amepata matatizo. Umerudi hapa ni mzima wa afya, unatembea na miguu yako miwili, unaniambia una changamoto. Changamoto gani?
Okay. Kuhusu simu, toka saa 1 jioni jana ilizima. Sijui umeelewa, na sikuweza kuichaji tena kwa sababu nilikuwa na move, yani natembea niko barabarani. Lakini pia mimi nina nyumba. Huko unakofanya ni kunizalilisha. Kwa nini tusiingie ndani tukazungumza hayo?
Hebu acha uongo wako. Simu imezima saa 1 wakati nimepiga simu mimi saa 6 kasoro, simu inaita, unaniambia ilizima?
Mke wangu.
Sawa basi, hapa ni kwako. Na mimi ni mke wako. Nina haki ya kukuonea wivu. Ninakuuliza hapa umelala wapi?
Sawa, najua hilo ni gubu na wivu. Fikra zako zote hapo zimeenda mbali. Unajua kuna mambo mengi yamefanyika. Nikuhakikishie kuwa na amani na kupenda kuliko chochote, na sina lolote ambalo limefanyika baya ambalo unaliwaza wewe. Naomba twende ndani tukaongee tafadhali, twende mke wangu.
Madiba, usinichezee akili yangu.
Ah no, twende ndani, twende.
Tena usiniseti. Naomba uniambie umelala wapi. Naomba unijibu hapa, umelala wapi? Umelala wapi?
Hebu naomba nipite bwana.
Naomba unijibu umelala wapi?
Mke wangu. Hebu bwana niache nipite.
Nijibu umelala wapi?
Mke wangu. Hebu nipishe bwana.
Naomba unijibu, yani sitoki hapa. Nijibu umelala wapi?
Mke wangu, tuna nyumba. Tuna nyumba, tutaongea ndani.
Mimi si mkeo.
Hodi.
Sitaki kufezeka hapa nje.
Mimi si mkeo.
Hapa nje sitaki kufezeka.
Mimi ni mke wako na hapa ni kwako, nijibu umelala wapi?
Linda, Linda, Linda.
Haya, ulichokuwa unakitaka hicho.
Hodi, hodi humu.
Haya tayari.
Linda.
Wambea ndo washasogea.
Linda, sawa mbea shemeji.
Ah, nini sasa?
Kelele kwa nini mnazalilishana huku nje?
Haya ndio anayotaka yeye, anataka kunifezesha. Haya tayari wa kwanza kaja.
Majumba haya yamejengwa kwa ajili gani?
Piga tena kelele waje wengine 10, 9, 20 unifezeshe mumeo ndo narudi sasa hivi.
Linda, hebu njoo. Njoo, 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 njoo.
Hebu naomba nipishe niende ndani.
Naomba uniulize amelala wapi?
Naomba nipishe.
Shemeji, njoo basi.
Naomba nipishe.
Linda, njoo. Sikiliza. Jaziba yote ya nini? Si mwingie mkaongele ndani. Eh?
Maria, nimechoka.
Kaongeleni ndani, hili jumba limejengwa la nini?
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Maria, nimechoka haya maisha. Unataka kuniambia sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 4 kamili asubuhi.
Sasa hivi saa 4 anarudi. Mimi najua labda amepata matatizo.
Kamuulize ndani, kamuulize ndani, kamuulizie ndani.
Nimuulize nini? Haya matatizo yote aliyoyapata. Basi nguo zingechafuka, ningejua kapata ajali. Hajachubuka kokote. Kalala huko kwa wanawake zake basi
Ya, sikiliza. Haya yanaongeleka ndani. Yanaongeleka ndani.
Hapana, hapana Maria, mimi nimechoka.
Msijizalilishe hivi.
Nimechoka, siwezi.
Hizi kelele zote mnajizalilisha.
Tunajizalilisha nini? Tunajizalilisha nini? Sikataka dharau mwenyewe. Ina maana alikotoka huko watu hawajamuona. Kelele zangu ndo zimefanya watu wamuone.
Wamemuona, lakini nani anayejua? Nani anayejua alitoka saa ngapi nyumbani kwake? Hamna anayejua.
Hakuna anayejua kwa sababu wewe unamtetea ni shemeji yako.
Ah, simtetei,
Nimechoka mimi, nimechoka haya.
Atanifunza. Kwa hiyo shoga yangu. Sasa nikwambie. Unajua niko shoga yangu. Inabidi tuongee. Haya, wewe na mmeo juzi kilichowakuta nini? Mpaka mnagombana nje. Mlishindwa kuingia ndani? Au mwenzetu ndo kicheni patu uje kupewa? Kelele zote zile.
Maria, mume wangu mimi anadharau. Nimefanyiwa kitchen party, nimeelekezwa kila kitu, lakini kwa hili siwezi.
Usilolijua ni sawa usiku wa giza. Chunguza ndoa za watu dada, utayapata mengi. Ndoa yako ndo kwanza mpya. Si ndo kwanza, si mna miaka miwili si mitatu.
Kwa kweli mimi moyo wangu ni mdogo, siwezi kulivumilia hilo.
Atakukuta mambo.
Naondoka zangu.
Mambo
Mambo zenu.
poa.
Jamani, nimerudi jamani. Kwenye nyumba ya majirani. Nimerudi nyumbani sasa tena. Maana mnataka kunisema. Nimerudi. Nimerudi. Oe. Baba. Nimerudi sasa, nimerudi. Haya. Wewe. Una shida gani hapa? Mbona jibu ya kuuliza boss? Unajua huruma, nimerudi mama. Sawa. Unajua? Pole. Wewe unakoa nini? Mimi napita sikoa, unakoa. Haya. Unajua eh? Kaa sijali naishi. Njia na haya. Waambie wenzako Kendi amerudi huko. Nimerudi.
Narudi hapa. Nimechoka. Nimekutafutia hela wewe. Yeye ukibongo huko kwa wapi wewe? Ah. Alafu pale viatu vangu pale vijiji vimepokea pale, imekuja. Naelia hapa. Acha ukoa wewe bwana. Najua una njaa. Ndio chukua hela ule bwana. Unaondoka hapo. Nikienda kulala mimi sitaki kusumbufu kuamshwa. Nakuambia mimi naondoka. Afu nimesahau. Njoo chukua hela, mimi naenda kulala. Nikilala pale. Sasa mtaniamsha. Vipi? Mimi natoka.
Kendi, hivi huoni aibu? Hivi hivi ndio unatoka? Basi vua nguo tu utembee uchi. Hivi kweli? Tuachane nayo, maana ndio mavazi yako ambayo umeshayazoea. Huoni hata aibu? Huna hata roho ya huruma. Unajua kaka yako ni mgonjwa, yupo ndani. Una siku ngapi hujaonana naye? Lakini cha ajabu hata kuuliza uulizi. Kendi, wewe ni mtoto hapo ulipo?
Ushaanza mahubiri yako naona kabisa.
Yaani umekuwa na tabia za ajabu. Hivi kweli jamani, unatutia mbona aibu wewe binti? Hivi kweli ndio unatoka hivi?
Hebu niache basi hayo mahubiri yako, maana humu ndani asubuhi mahubiri, mchana mahubiri, usiku mahubiri.
Mbona unatudhalilisha Kendi?
Niseme tu najua hapo ulipo njaa ndo inakusumbua. Yaani bado unionyeshe tu yani direct kwamba naomba hela ya kula tule, kaka yako kaka yako kaka yako kaka yako. Kaka ndo nini? Wewe najua na njaa. Hicho ndo kinachokusumbua. Na sio unaning'anikia mahubiri yako kaka yako kaka yako. Haya, hela hii hapa ya kula. Utakula wewe na kaka yako.
Ama kweli. Mstaajabu ya Musa.